Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada ipo karibu nanyi kuwaletea makala mbalimbali zenye lengo la kuwapa ufahamu kuhusu elimu ya nyota na maumbile kwa ujumla. Karibu katika utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumatatu, siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Karibu uweze kujipatia utabiri wako ili uweze kujua namna gani ya kuishi katika siku ya leo ya Jumatatu na nini kinaweza kutokea. Nitumie fursa hii kuwakaribisha na kuwafahamisha wale ambao ni mara ya kwanza wanapata masomo haya kwetu. Kuna muda tunakosa nafasi ya kuleta masomo haya kila siku, na hii ni kutokana na majukumu yanakuwa ni mengi kiasi ambacho unakosekana muda wa kuandaa somo kama hili na kulikamilisha ili liweze kuja huku mtandaoni. Na pindi pale tunapopata nafasi, basi tunafanya hivyo ili kuweza kuwasaidia kupata ufahamu na uelewa na utabiri juu ya nyota yako. Lakini vivyo natoa fursa hii kuwakaribisha baadhi ya watu ambao wamekuwa wakinifuata na kuniomba utabiri binafsi. Nimeona ipo haja ya kufanya hivyo na tutaitoa huduma hii kwa watu maalum. Ni sawasawa na huduma ya VIP. Hii itakuwa ni huduma maalum kwa watu maalum. Kama utakuwa tayari, utanifata katika inbox ya namba yangu ya WhatsApp ili tuweze kushauriana na kupeana vigezo vya kukufanya wewe uweza kuwa miongoni mwa VIP ambao watapata utabiri huu kila siku kabla hata haujaletwa huku YouTube. Na katika zile siku ambazo utabiri huu unakosekana YouTube, basi wao watakuwa wanaupata direct kupitia nambari zao za WhatsApp au simu zao za kawaida. Karibu katika utabiri katika siku ya leo ya Jumatatu ili uweze kujipatia utabiri wako. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii. Tukiitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, jiandae kusemwa vibaya katika siku ya leo ya Jumatatu. Katika siku ya leo utaonekana ni mtu mwenye maringo, ila hali ya kuwa wala hauko hivyo, wewe unaishi kwenye misingi ya maisha yako halisi. Katika siku ya leo pia unaweza kupokea ujumbe wa pesa au unaweza kupewa ushauri. Katika siku ya leo unatakiwa kuto kufanya jambo kwa mazoea, kwa maana ukifanya jambo kwa mazoea utaharibu mipangilio yako yote. Katika siku ya leo ya Jumatatu unashauriwa kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda unayo mengi sana ya kufanya yanayohusiana na mahusiano. Hali hii inaonyesha una nafasi kubwa ya kuweza kutimiza ndoto zako za kimahusiano, lakini ni muhimu kufanya yale yote ya muhimu yanayohusiana na mahusiano yako, na yale yasiyo na muhimu ni bora kuachana nayo, maana yatakuchanganya. Kuwa karibu na mwenza wako ili uweze kuepuka faraka za hapa na pale. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, katika siku ya leo ya Jumatatu kuna jambo lililojificha, na jambo hilo ni kuwa unasemwa vibaya ili kukukatisha tamaa au uvunjike moyo ili usifanyikiwe kwenye mambo yako. Katika siku za hivi karibuni utagundua mambo mengi yaliyojificha kwenye maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kuisikiliza sana nafsi yako inataka nini na inasemaje katika siku ya leo. Katika siku ya leo ya Jumatatu unashauriwa kutumia mavazi ya rangi ya goldi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe using'ang'anie jambo moja, kwa maana hautoweza kujua kinachomsumbua mwenzako. Unatakiwa kuwa mpole na upunguze ujanja ujanja. Ikiwa utafanya hivyo, basi kwa hakika utajua kila kitu kinachoendelea. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha unatakiwa kuangalia mbele katika harakati zako za utafutaji. Hautakiwi kukata tamaa kutokana na changamoto zilizopita. Ushauri wa kinajimu unakutaka wewe kutafuta mafuta mazuri yanayoendana na nyota yako. Ikiwa utatafuta mafuta hayo na kuyatumia, itakusaidia kukuvutia heri na baraka kwenye mfumo wa maisha yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tegemea kupata pongezi nyingi sana kwenye kazi zako au kwa watu unaofahamiana nao. Na sasa unapaswa kuongeza umakini, pongezi hizo zisije zikakuhadaa. Kwa namna fulani hizo pongezi zina chuki ndani yake. Katika siku ya leo ya Jumatatu, unashauriwa kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, Wewe mwenye nyota ya mapacha, huenda mpenzi wako aliyekukimbia au mlioachana muda mrefu uliopita atakuletea dalili za kutaka kurejea kwako katika siku ya leo. Unapaswa kuwa makini na kuipanga mitego yako vizuri, maana usipofanya hivyo huenda ikawa shida kwako kwa ujumla. Jumatatu hii katika upande wa mahusiano na mapenzi ni Jumatatu nzuri kwako, usiwe na hofu, kikubwa unatakiwa kujiamini zaidi. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Kaa. Wewe mwenye nyota ya Kaa, maadui zako watakuwa marafiki zako katika siku ya leo ya Jumatatu. Na katika siku ya leo utapata faida kimaendeleo au pesa, au kama una tatizo lolote utapata suluhisho au njia ya kulitatua. Upendo utashamiri, utapendwa kutokana na nidhamu, heshima na hekima ulizonazo. Katika siku ya leo ya Jumatatu unashauriwa kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Kaa inawezekana huna uhakika kama unapendwa au haupendwi, au huenda umechoka maana umekuwa mtu wa kuahidiwa uongo uongo kila siku. Huenda tatizo hilo umeshalitafutia ufumbuzi sana bila mafanikio, lakini unashauriwa uendelee kuwa na subira na kutafuta utatuzi wa jambo lako kwa ukaribu. Unashauriwa kuwa karibu na watu. Huenda Jumatatu hii ukapata mtu akakupa njia za kuweza kutatua mtihani ulionao. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, katika siku ya leo ya Jumatatu unapaswa kuwa makini sana, kwa maana unaweza kudhulumiwa. Chukua hatua mapema na uweke tahadhari kabla ya kuamua jambo lolote. Bahati yako ipo leo, tena hususan katika lile jambo ambalo umelihangaikia kwa muda mrefu. Isikilize nafsi yako na huo msukumo ulio ndani yako. Tahadhari, katika siku ya leo ya Jumatatu usikate kucha wala kunyoa nywele zako. Katika siku ya leo ya Jumatatu unashauriwa kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, mahusiano yako au mapenzi yanaonekana sio mabaya sana kwako. Ingawa una changamoto nyingi na majukumu makubwa katika mahusiano yako, lakini inaonekana pia utafaulu sana. Kikubwa uwe na subira na uhakikishe unapanga mipango yako vizuri. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, tegemea furaha kutawala muda wote, kwa maana upo kwenye wakati ambao unaweza kupata kitu ambacho utapata kutokana na maagizo ya mtu. Ukiona mambo hayaendi, basi tafuta mwalimu wa kuelewesha njia ya kufaulu mambo yako yawe mazuri. Katika siku ya leo ya Jumatatu unashauriwa kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mashuke, penzi lako la zamani lina umuhimu ingawa umekuwa mtu uliyekata tamaa. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, penzi lako la zamani lina umuhimu ingawa umekuwa mtu uliyekata tamaa. Unashauriwa kugeuka nyuma. Huenda mpenzi wako wa zamani anakosa usingizi kwa ajili yako. Furaha yake ni wewe, na kwa sasa hana faraja. Hebu geuka nyuma, huenda mambo yakakuendea vema.